Wapendwa watazamaji, tarehe 9 Disemba kama inavyofahamika ni siku ambapo taifa letu linafanya kumbukumbu ya uhuru wake, pale ambapo taifa letu lilijikomboa kutoka chini ya utawala wa kikoloni na hivi tukawa watu huru. Uhuru kwa maana ya kujiendesha sisi wenyewe, kuyaendesha mambo yetu sisi wenyewe kadiri tunavyoona inafaa na kadiri tunavyoona ni sahihi kuyaendesha. Hivi tarehe ya 9 ya mwezi Disemba inabaki kuwa tarehe muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania, kama wananchi wa taifa hili letu la Tanzania. Hivi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tunapofanya adhimisho la uhuru, na kwetu tuna wajibu wa kuliombea taifa, kuliombea taifa iliweze kubaki kuwa taifa la amani, liweze kujenga misingi ya amani, lakini zaidi sana liweze kuwa ni taifa lenye ustawi. Maana amani inapata maana yake pale ambapo ustawi unaonekana. Ustawi wa maisha ya watu, ustawi wa maisha ya misingi ile inayojenga na kuzisimamisha taasisi za kitaifa, ustawi katika maendeleo yale ambayo yanatufanya tuingie katika mahusiano na mataifa mengine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuliombea taifa letu ili liweze kuwa taifa thabiti, taifa lenye amani, lililojengwa kwenye misingi ya haki, na taifa linalojenga taasisi imara zitakazodumu kwa kipindi kirefu sana kijacho. Kwetu sisi Wakristo tuna wajibu wa kuliombea taifa letu. Lakini zaidi sana kuna jambo ambalo tungependa watu walifahamu, hasa Wakristo, na hii ni kwamba tunatamani na tungependa tunapofanya adhimisho hili, sisi tulianze kwa sala. Tukutane makanisani, tusali, kujiombea sisi wenyewe na kuliombea taifa letu. Na ningependa nikumbushe tu kwamba mwaka 61 taifa letu lilipopata uhuru, Baba Mtakatifu Yohane wa 23 aliandika sala kwa ajili ya kuliombea taifa letu na alilikabidhi taifa letu chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Lakini vile vile miaka iliyofuatia, mwaka 1984, Baba Mtakatifu Yohane wa Paulo wa Pili alitoa hati maalumu kwa ajili ya kanisa la Tanzania, Tot Tanteque, hati maalum kwa ajili ya kanisa la Tanzania kwamba linaweza siku hiyo ya tarehe 9, siku hiyo tunapofanya adhimisho la uhuru wetu, tufanye adhimisho kwa heshima ya Mama Bikira Maria ambaye amewekwa kuwa mlinzi wa taifa letu. Na kwa hati hiyo ya mwaka 84, Baba Mtakatifu ametupatia Tanzania uwezo na mamlaka ya kuwa na ibada maalum ya misa takatifu ya masifu kwa ajili ya heshima ya Mama Bikira Maria, mlinzi na msimamizi wa taifa letu. Kwa hiyo mtaona sasa katika makanisa yetu tutaanza kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu wa 12 ya mwaka huu kufanya ibada maalum kabisa kwa ajili ya taifa letu. Na lengo ni moja, ni lengo ni kuliombea taifa letu. Lengo ni kuliombea taifa letu. Na huu sisi kama Wakristo tunauchukulia kama ni wajibu wa muhimu sana. Na mtu yeyote wa dini yoyote ile mwenye mapenzi mema anawajibika kwa kweli kuliombea taifa lake. Na sisi kwa namna maalum kabisa na kwa namna ya kipekee tutakuwa na misa takatifu, na misa ambayo imeratibiwa na ni rasmi kwa kibali maalum cha Baba Mtakatifu kwa ajili ya kuliombea taifa letu lililowekwa chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Lakini pamoja na hili, tunawaalika Wakristo wa Katoliki, tunapoliombea taifa letu amani, hata pamoja na misa hiyo takatifu, lakini kila mara tumkimbilie Mama Bikira Maria ili aweze kulisimamia taifa letu, kulilinda taifa letu, kuliongoza taifa letu na kuliepusha na laana na balaa zozote zinazoweza kujitokeza. Hivi tunapotoa mwito huu, ningewaalika vile vile Wakristo wa Katoliki tujitahidi Kusali rozari kila siku, sio tu kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kujiombea sisi wenyewe. Tukumbuke kwamba amani ya taifa inatokana na maisha ya kila mmoja binafsi, anavyoishi vizuri na kwa amani, kwa upendo na kwa haki, amani hiyo inasambaa na kuwagusa wengine. Amani ya kweli, au tuseme imani ya kweli ambayo inazalisha amani ya kweli, ni lazima iweze kuambukiza, iwe na uwezo wa kuambukiza, kuwaambukiza wengine amani vile vile, haki, upendo na mshikamano. Hivi ningewaomba Wakristo wa Katoliki kokote walipo, tujitahidi kusali rozari kila siku, kumwomba Mama Bikira Maria ayajenge maisha yetu, ayatengeneze maisha yetu, ayalinde maisha yetu, ailinde imani yetu, azilinde familia zetu, azilinde jumuiya zetu na alilinde taifa letu. Kwa hiyo tuchukulie huo kama ni wajibu wa muhimu, na tunaye mama tunayemkimbilia, tunamkimbilia ili atuombee. Yeye ni mwombezi wetu. Mtakumbuka katika harusi ile ya Kana, wameishiwa divai, wanapokwenda kwake Mama Bikira Maria, Mama Maria anakwenda kumwambia mwanaye hawana divai. Na Yesu pamoja na kwamba wakati wake wa kutenda miujiza ulikuwa bado haujawadia, lakini alitenda miujiza. Aliwatendea muujiza wa kugeuza maji kuwa divai. Kile ambacho kilionekana hakiwezekani kiliwezekana kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuzawadia uhai katika kwa kutuzawadia uhuru katika taifa letu, lakini tunahitaji uhuru wa ndani wa kila mmoja. Kwa kutuzawadia taifa lenye haki, tunahitaji haki za ndani kwa kila mmoja. Kwa kutuzawadia amani katika taifa letu, tunahitaji amani ya ndani kwa kila mmoja wetu. Na hivi tunamshukuru Mungu kwa zawadi hizo. Vilevile tunalishukuru kanisa, tunamshukuru Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyelikabidhi taifa letu kwa Mama Bikira Maria, na mwaka 90 alipokuja alirudia tena kulikabidhi taifa letu kwa Mama Bikira Maria. Basi tuzidi kumuomba Mama Bikira Maria atuombee, atuongoze na atusimamie. Tuwaombee viongozi wetu ambao wamepewa dhamana kubwa ya kuliongoza taifa letu, waweze kuwa ni viongozi wanaoongoza kwa haki, waweze kuwa ni viongozi ambao wanathamini utu, hadhi ya mwanadamu toka kutungwa mimba mpaka kifo cha asili. Viongozi wetu wathamini hilo. Tunapocheza na misingi mikubwa kama hiyo, basi taifa litaingia kwenye matatizo makubwa. Tuwaombee viongozi wetu wawe na hekima na busara. Tuwaombee viongozi wetu wawe na upendo. Na ninaposema viongozi wetu namaanisha viongozi, kila aliye kiongozi, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, viongozi wa dini, wote waweze kuishi na kudumu katika misingi ya haki inayojenga amani. Basi Mwenyezi Mungu tunaomba ulilinde taifa letu. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika, lakini zaidi sana Mungu ibariki dunia yote. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Bwana awe nasi.
Mbingu.